Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tuliona katika masomo yaliyopita nyuma ya kwamba Barzanji takriban zile sifa zote tulizozisoma huku nyuma asilimia kubwa zipo katika Barzanji, si ndio hivyo? Lakini ndio kanuni ya dunia, huwa kuna watengenezaji na wakosoaji. Watengenezaji na wakosoaji. Wapo ambao wamekuja katika dunia na kusema kwamba Barzanji na makosa makubwa sana, na kwa kweli hakuna kitabu kisichokuwa na makosa au hakuna mtu asiyokuwa na makosa. Ambaye hakosei ni mmoja tu, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inategemea makosa haya unakusudia kukosea au ni makosa yanayokuja kwa bahati mbaya, labda kwa sababu kulisani. Lakini ukiona kama unataka kukosoa vizuri ni kutunga kitabu chako wewe ambacho unaona kwamba hichi unawaambia watu, jamani, Barzanji hii ina makosa, lakini kitabu sahihi nilichokitunga ambacho hakina makosa ni hichi hapa. Na hiyo ndio ukosoaji ulio mzuri. Na hata ufanyeje, lazima kuna watu watakuja na wenyewe kufanyeje, kukukosoa na wewe vile vile. Hii ndio kanuni ya kidunia na mambo ya kielimu yako hivyo. Kwa hiyo usishindwe kufanya kazi ya Mungu kwa kujua kwamba kuna watu watafanyeje, watakutia dosari. Fanya kile utachowezeshwa na Mungu. Midhali nia yako ni kutengeneza, Allah atakuhifadhi na atakulipa. Kwa hiyo Barzanji tumemuona katika mengi tuliyasoma huku, ni katika mambo ya tarehe na sira. Sawa, yamo mle kwenye Barzanji na humu tumeyakuta, si ndivyo? Lakini kuna watu wamemkosoa, na huyo wanaomkosoa unajua ni nani huyo? Ni mufti, tena ni katika Ahlulbeiti Rasulillah. Sawa sawa, sema hajui lugha ya Kiarabu, hajui lugha ya Kiarabu, Mwarabu huyo. Kwa usishindwe kufanya kazi ya Allah kwa kutengeneza ikhlasi yako kwa kuwa eti nyuma yako kuna watu watakuja kukosoa. Hapana, wewe fanya kutafuta radhi za Mungu, kwa sababu kanuni wakosoaji huwa hawatengenezi wao vya kwao, huwa wanasubiria vile walivyotengeneza watu wenyewe ndio waje fanyeje kukosoa. Sasa hao wasikushughulisha wewe, wewe fanya kazi ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaweza kutokea mtu akafuatilia durusi zako zote akasema makosa matupu mwanzo mwisho. Sawa bwana. Sasa wewe ile sikushughulisha, isifanyeje? Midhali unaamini wewe uko katika usahihi, isikushuhu. Hatukatai, hakuna mtu asiyokosea, sawa, lakini ulikusudia kukosea? Hapana. Kwa yale wewe sikushughulisha vizuri. Sasa yeye anatakiwa aje sasa na yeye asome zile durusi vile vile, alafu aseme hivi ndio sawa, vile sio sawa. Sasa watu hawatungi vitabu, sawa. Kwa hiyo tumeona haya yote tumeyakuta humu kwenye hichi kitabu chetu, yapo kwenye Barzanji. Kwa hiyo usishangae watu wakatoka kuanza kumtukana nani? Barzanji. Na vitabu vingine wakina Msuyuti wametukanwa vibaya sana katika vitabu mbalimbali. Tena wametungiwa maneno mazito mazito. Wakina Msuyuti bingwa, lakini hakusalimika. Hakusalimika. Kwa hiyo katika masuala ya kielimu, wewe fanya kile unachoamini kwa ajili ya kutafuta radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo mengine ukiyafuata yatakushughulisha, yatakutoa katika reli. Wenzetu walifanya, sisi tumekuja tunapita katika yale walioyafanya wenzetu. Tabshirul Injili, tuko hapo.
Kubashiri kwa Injili. Bashara Isa alayhi salam qaumahu fil Injil bil Fariqaliti, bil Fariqaliti. Nabiullahi Isa aliwabashiria watu wake kunako msaidizi wake, msaidizi. Hiyo nadhani ni lugha ya Kiyunani. Bil Fariqaliti. Wa maanahu, na maana yake karibu min Muhammad. Sawa bwana, inakuwa karibu na maana itokana na Muhammad au Ahmad, kwamba bil Fariqaliti anakusudiwa ni msaidizi ambaye atakuja kufanya kazi kama yake. Sawa sawa bwana. Wa yusaddiquhu fil Qur'an, na linasadikishwa hilo katika Qur'ani, qaulullahi ta'ala fi surati Safi, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Saf, wa idh qala Isa ibn Maryam, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Waqad wasafa al-masiha hadha al-fariqaliti biawsafin la tantabiqu illa ala nabiyyina. Waqad wasafa al-masihu hadha al-fariqalit, Nabii Isa alayhi salam amemsifia huyu al-Fariqalit ambao ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa, ambao ni msaidizi wa kazi kama hiyo ya da'wa anayoifanya Nabii Isa, biawsafin, kwa wasfu la tantabiqu illa ala nabiyina, sifa ambazo hazitabikiani na yoyote isipokuwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema, innahu yuwabikhu alalam ala khati'atihi wa innahu yuallimuhum jamia alhaq li'annahu laysa yantiqu min indihi bal yatakallamu bikulli ma yasma'u wa hadha ma warada fi alqur'ani alkarim fi surati an-Najm. Innahu yuwabikhu alalam, hakika yeye atauduaza ulimwengu, ala khati'atihi, juu ya makosa yake ya kwenda kinyume nyume, yani malimwengu, yani walimwengu. Wa innahu, na hakika yeye, yuallimuhum, atawafundisha walimwengu hao, jamii alhaq, jumla ya mambo yote ya usawa na haki. Liannahu, kwa kuwa yeye sallallahu alaihi wasallam, laisa yantiqu min indihi, hatamki kwa matamshi kutoka kwake mwenyewe ndani ya nafsi yake, bali yatakallamu bikulli ma yasma'u, bali yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa akitamka akizungumza kwa kila ambacho anachokisikia. Wa hadha ma warada fil Qur'ani alkarim, na haya ndiyo yaliyopokelewa katika Qur'an tukufu fi surati An-Najm. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, kwamba hasemi Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hawa ya nafsi yake, ila kila anachokizungumza ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kiufunuo. Waqad warada fi Injil Barnaba, hakika imepokelewa katika Injili ya Barnaba, alladhi dhara mundhu zamani, ambayo iliyodhihirika toka zama karibi za karibu hapa. Wa akhafathu hujubu ljahala, ikaficha pazia la ujinga. Dhikru isma rasuli alayhi salatu wassalam sarahatan, kwa kutaja jina la Bwana Mtume wazi wazi, ambao hawaikubali kabisa hawa Wakristo Injili ya Barnaba ya Kiarabu. Dhahara mundhu zamanin, iliyodhihirika toka zamani.
Zama ambazo karibi za hapo karibu, sio za mbali sana, sawa. Ikaficha ile pazia la ujinga, ikadhihirisha jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wazi, kwa sababu hizi Biblia zingine zote zilificha ukweli, lakini hii yenyewe iliweka ujinga ule, pazia la ujinga pembeni, ikadhihirisha mambo mengi ambayo katika hiyo Injili ya Barnaba inaendana na mambo mengi ya usawa. Sawa bwana. Harakatul afkari qabla al-bi'tha, harakatul afkari qabla al-bi'tha, harakati za fikra kabla ya kutumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha yusahilu laka fahama alharakati alazimati min alahbari warruhbani qubaila alb'itha. Wa hadha, na jambo hili, yusahilu laka, itakurahisishia na kukuwepesishia wewe, fahama alharakati alazima, kufahamu harakati kuu kubwa, min alahbari, kutokana na viongozi wale wa Kiyahudi, waruhubani, na wale watawa, kubaila albitha, nyuma kidogo ya kubaathishwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakana alyahudu yastaftihuna ala arabi almadina birasuli muntadhir. Fakana alyahudu, basi walikuwa Mayahudi, yastaftihuna, wanaomba ushindi, ala arabi almadina, dhidi ya Waarabu wa Madina, birasuli muntadhiri, kupitia mtume msubiriwa. Alikuwa anamwambia Mwenyezi Mungu, tunaomba utupe ushindi kupitia mtume huyu sallallahu alaihi wasallam uliotuahidi utatutolea katika akhiri zamani, tunaomba tushinde vita hii. Kwa Mayahudi tayari wanapata ushindi. Faqad haddatha Asim ibn Amr ibn Qatada an rijali min qaumihi, ameelezea Asim ibn Amr ibn Qatada kunako watu, an rijali min qaumihi, kunako watu katika jamaa zake. Qalu, wenyewe walikuwa wakisema, innama da'ana lilislam, hakika si vinginevyo liliotuvutia sisi na kutupelekea kwenye Uislamu tukasilimu, maa rahmatillahi ta'ala lana, pamoja na zile rehma za Mwenyezi Mungu pamoja yetu kwetu sisi za kufanya tumesilimu. Ma kunna nasma'u min ahbari yahudi, ni kutokana na yale ambayo tulikuwa tukisikia kutoka kwa viongozi wa Kiyahudi. Kunna ahla shirkin, sisi tulikuwa ni katika watu wa shirki, washirikina, wa ashaba authani, na ni watu wenye kuabudia mizimu na miungu ya kipagani. Wakanu ahla kitabi, na walikuwa watu wa kitabu, indahum ilmun, wao wanayo elimu, laisa lana, elimu ambayo sisi hatuna. Wakanat la tazalu bainana wa bainahum shururun, ilikuwa haiachi kuendelea baina yetu sisi na wao shari na vita. Fa idha nilna minhum ba'dha ma yakrahuna, tunapowapatia sisi, wanapopata kutoka kwetu sisi baadhi ya yale yanayowakera, kwamba labda tumewapiga tumewazidi nguvu. Qalu lana, walikuwa wakisema kutuambia sisi, qad taqaraba zamanu nabiyyu yab'athu al'an, imekaribia zama za nabii ambaye atatumilizwa hivi sasa. Naqtulukum ma'ahu qatla Adi wa Iram, tutapigana, naqtulukum ma'ahu, tutawapiga tukiwa pamoja naye, qatla Adi wa Iram, yani kipigo cha Adi wa Iram, kama walivyopigwa Adi na Iram. Fakathiran ma nasma'uhu dhalik minhum, basi ilikuwa ni mara nyingi ambayo tulikuwa tukiasikia hayo kutoka kwao. Falamma ba'atha Allahu rasulahu Muhammada, basi pindi Mwenyezi Mungu alipomtuma mtume wake Muhammad, ajabna hina daana ila Allah, tuliitikia pale ambapo alipotulingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waarafna ma kanu yata'awadunana bihi, waarafna, na tukatambua, ma kanu, yote ambayo waliokuwa wale Mayahudi, yata'awadunana bihi, wakituahidi sisi kwayo, yatawaadunana bihi, wakituahidi kwayo sisi. Fabadarnahum ilayhi, basi sisi tuliwachapkia wao, yani tulifanyiza haraka kwa bwana mtume kuwatangulia wao, yani faamana wakafaru, sisi tukaamini wao wakakufuru. Fabadarnahum ilayhi, sisi tukawatangulia kuamini kwa bwana mtume Muhammad, tukatangulia kwa bwana mtume, faamana, tukaamini, wakafaru, nao wakakufuru. Wa innama qala lahum alyahud naqtulukum ma'ahu qatla adin wa iram. Wa innama, na bila shaka, qala lahum alyahud, walisema kuambia wao Mayahudi, naktulukum ma'ahu, tutakupigeni pamoja naye tukiwa naye mtume huyo, qatla adin wa iram, mapambano ya kuwamaliza kama vile walivyomalizwa Adi na Iram. Lianna min sifatihi alayhi salatu wassalam, kwa vile sifa zake alayhi salatu wassalam, fi kutubihim, zipo katika vitabu vyao, anna hadha an-nabiyya, ya kwamba nabii huyu yastasilu almushrikina bilquwa, atawamaliza washirikina wote kwa nguvu. Walam yakunu yadhunnuna anna alhasada walbaghya sayatamakkanani min afidatihim fayambidhuna ad-din alqayyima fayahiqqu alayhim aladhabu fi dunya wal akhirah. Walam yakunu yadhunnuna, wala hawakuwa ni wenye kudhania na kufikiria, anna alhasada walbaghya, ya kwamba hasadi na dhulma, sayatamakkanani min afidatihim, hasadi na baghya na dhulma zitapata nafasi na kutulizana katika nyoyo zao Wayahudi. Fayambidhuna dina alqayima, na kuitupilia mbali dini ya sawa. Fayahiqu alaihim aladhabu fi dunya wal akhirah, na kaistahiki kwao adhabu duniani na akhira. Wa kana Umayyah bin Abi Salti, na alikuwa huyu Umayya ibn Abi Salti almuntasiru alarabi, almutanassiru alarabi, kathira ma yaqulu, ambaye ni mnasara, aliingia katika unasara, Mwarabu lakini aliingia katika unasara. Kathira ma yaqulu, mara nyingi yale alikuwa akisema, inni la ajidu fil kutubi sifata nabiyyi yubathu fi biladina, mimi hakika ninakuta katika vitabu vya Taurati na Injili sifa za mtume ambaye atautumilizwa fi biladina, katika miji yetu. Hadatha Salmanu al-Farisi, alisimlia na kuelezea Salmanu al-Farisi an nafsihi, akieleza kunako yeye mwenyewe aliyomkuta, annahu sahiba kisisa, yeye alisuhubiana na kasisi miongoni mwa kasisi wa Kiyahudi. Fakana yakulu lahu, alikuwa yule kisisa ambao kasisi yule anamueleza Salman al-Farsi, ya Salman, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, saufa yabathu rasula ismuhu Ahmad, muda sio mrefu Mwenyezi Mungu atatuma mtume jina lake Muhammad. Yakhruju min jibali Tihama, atatokea kwenye milima ya Tihama. Alamatuhu annahu yaakulu lahadiya, alama yake anakula zawadi. Wala yaakulu sadaqa, wala hali sadaka. Wa hadha alhadithu kana Na haya mazungumzo ilikuwa min asbabi islami Salman, ilikuwa ni sababu ya kuslimu Salman. Walamma rasala alayhi salatu wassalam muluka al-ardi lam yuhin kitabahu illa Kisra alladhi laysa indahu ilmun min alkitab wa amma jami'u muluki an-nasara kan-Najashi malik al-Habasha wal-Muqawqis malik Misra wa Qaisara malik ar-Rum fa akramu wifadata rusulihi. Anasema walamma rasala alayhi salatu wassalam muluka al-ard, alipopeleka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ujumbe kwa wafalme wa nchi, lam yuhin kitabahu, hakuna yoyote alionyongesha ujumbe wake, barua yake, hakuna aliodhalilisha ujumbe wake, barua yake, illa Kisra, isipokuwa Kisra. Alladhi, Kisra ambaye laisa indahu ilmun min alkitab, alikuwa yeye hana kwake ilmu ya kitabu, kitabu vya Mwenyezi Mungu yani. Wa amma jami'u muluki nasara, ama jumla ya wote wafalme wa Kinasara wa Kikristu na Kiyahudi, kan Najashi, kama vile Najashi maliki al-Habasha, mfalme wa Habasha, wal Muqawqis, na Muqawqis maliki Misra, mfalme wa Misri, wa Kaisara maliki Rum, na Kaisara mfalme wa Rum. Fa akramu wifadata rusulihi, walikirimu na kuheshimu ugeni sawa uliotumilizwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum man amana, miongoni mwao wapo walioamini, kan Najashi, kama vile Najashi. Wa minhum, na wapo miongoni mwao man radda radda latifa, wapo waliorudisha majibu mazuri. Wakada yuslimu laula ghalabatul mulk, na walikaribia kusilimu kama sio kuzidiwa na mambo ya kiutawala, ka Kaisar, kama vile Kaisar. Wa minhum man hada, wapo wengine miongoni mwao waliotoa zawadi ziende kwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalmuqawqis, kama vile Muqawqis Misri. Ndio hivyo. Hao walikuwa mfalme wapi? Walam yakun alayhi salatu wassalam fi quwwati yurhib, wala mtume hakuwa ni mwenye nguvu za kutisha, bihaulai lmuluk, kwa hawa wafalme. Allahumma ma dhaka illa liannahum ya'lamuna anna almasiha bashara birasuli yati min ba'dihi. E Mola, hayakuwa hayo isipokuwa wao walitambua kwamba Nabiullahi Isa alibashiri kwamba atakuja mtume baada yake. Wa waqafat sifati rusulina, na zikapatikana sifa za mtume wetu, ma indahum, kwa yale walionayo wao Mayahudi na Maswara katika vitabu vyao. Faajabu billati hiya ahsan, wakaitikia kwa mambo yaliyokuwa mazuri zaidi, kwa namna iliyokuwa bora zaidi. Wa amma ma sumia min alhawatif, ama yale yaliyosikiwa katika hawatif, ni sauti zisizoonekana, watu wanasema lakini hawajulikani. Walkuhani, na makuhani, kubaila zamanihi, muda kidogo nyuma ya zama zake, yani kutokea kwake mtume, kupewa kwake utume. Fahuwa ma la yadkhulu tahta hasri, nayo ni mambo ambayo hayaingii na kudhibitika chini, yani hayaingii katika kiwango cha kudhibitika, yani kuyadhibiti, ni mambo mengi yani. Fahuwa ma la yadkhulu tahta hasri, ni mambo ambayo hayaingii katika kudhibitika, ni mengi sana. Mara wasikia sauti zinasema katika kumsifu mtume, kumbashiri mtume. Walaisa baada ma dhakartuhu laka ziyada limustakthir, na hakuna baada ya yale nilikutajia wewe kuna ziada mwenye kutaka kuongezewa. Wa ma dhalika kullihi, na pamoja na yote, fal a'malu allati jada Allahu biha ala yad ala yadayhi wal aqwali allati atana biha a'zamu muqawwi lihujjatihi wa muayyidin lida'watihi. Fal a'malu allati, basi matendo ambayo jada Allahu biha, ameyatoa Mwenyezi Mungu kwayo, ala yadaihi, mbele yake, wal aqwali allati, na kauli ambazo atana biha, zilizotufikia kwazo, a'zam muqawi lihujjatihi, ni jambo kubwa katika kutilia nguvu hoja zake Bwana Mtume Muhammad, wa muayyidi lida'watihi, na kutilia nguvu katika dawa yake. Wasayati alayka bayanu dhalika kullihi, na itakuitia ubainifu hayo yote, biajla bayani, kwa uwazi kabisa wa ubainifu. Fataamalhu, basi zingatia vizuri. Tarshudu, utaongoka. Hadaka Allah, na Mungu akuongoze, ila siratu sawi, katika njia sawa. Badaul wahyi wa da'watu sirra. Badaul wahyi, kuanza kwa wahi, wa da'watu sirra, unaweza kusema wa da'watu sirra au kusema wa da'wati sirra, yote inshallah unaweza kusema hivyo kwa rafu ama kwa kasra. Badaul wahyi, kuanza kwa wahi, ufunuo yani. Lamma balagha alayhi salatu wassalam sinna alkamali, alipofikisha mtume rika la ukamilifu, wa hiya 40 sana, nayo ni miaka 40. Arsalahu Allahu lilalamina bashiran wa nadhira, Mola alimtuma kwa walimwengu kuwa ni mbashiriaji wa kheri, mtoaji habari njema na mwonyaji. Liyukhrijahum min dhulumati aljahala, kwa ajili ya kuwatoa watu katika kiza cha ujinga, ila nuri ilmi, kwenda katika nuru ya ilmu, ila nuri ilmi, kwenda katika nuru ya ilmu. Wa kana dhalika fi awwali huwa wa awwalu ma budia bihi alwahyu, na jambo la kwanza katika kudhihirika kwake bwana mtume katika wahi, arruya sadiq, ni ndoto za kweli. Fakana la yara ruya, alikuwa haoti ndoto, illa jaat mithla falaqi subhi, inakuja vile vile kama mwangaza wa asubuhi, yani haina doa. Akiota mtu amefanya hivi kweli inatokea hivyo. Wadhalika lima jarat bihi adatullahi fi khalqihi, na hayo ni kwa yale yaliyopita katika desturi na tamaduni, utaratibu wake Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake. Adatullahi fi khalqihi, yani kanuni ya Mwenyezi Mungu katika viumbe wake. Minatadriji, katika ile kuwapeleka hatua za polepole, fil umuri kulliha, katika mambo yote. Yani Mwenyezi Mungu anatupeleka hatua kwa hatua, hatta tasila ila darajati alkamali, mpaka anafikia mwanadamu katika daraja ya ukamilifu. Wa minasabi jidda, na katika yaliyo magumu mno, ala albashari, kwa kiumbe wa kawaida kama mwanadamu, talaqi alwahyi min almalaki, talaqi alwahyi ni kule kupokea wahyi min almalaki, kutoka kwa malaika, li awwali mara, kwa ile mara ya kwanza, jambo kubwa. Kisha akasema thumma hubiba ilayhi alayhi salatu wassalam alkhala, kisha Mtume swalla salama aliwekewa kupendelea kujitenga, liyabtaida an dhulumati hadha alalam, sawa, liyabtaida, ili ajitenge, an dhulumati, kutokana na kiza, hadha alalami, cha ulimwengu huu, wayanqati anil khalqi ila Allah, na ajitenge, yani akate mahusiano na viumbe, aelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna fil uzlati safaa sarira, hakika katika kujitenga kuna usafi wa moyo. Kwa ifikia wakati unapata faragha ya kukaa zako khalwa, unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yako, sehemu ya faragha, sio muda wote tunashughulika na viumbe.
Wakana yakhlu bighari Hiraa, na alikuwa akijitenga katika mahala panaitwa Ghari Hiraa, jabali hilo ndani yake kuna pango, anaenda mle ndani. Fayataabadu fihi layaliya dhawati aladad, alikuwa akifanya ibada huko kwa masiku mengi kidogo. Haya, mnasema wajadaka dhalan fahada, kwamba tukutompotea tukakuongoza. Inakuwaje? Anaopotea anafanya ibada jamani? Oh, alikuwa hajui chochote, ma kunta tadri malil kitabu wala iman. Sawa. Lakini sasa mtu anaabudu, ana imani hana huyo? Eh? Alikuwa hajui chochote ni wala nini. Haya, hajui chochote lakini anakaa analeta dhikri, anaabudu, anajitenga. Wakanat, tizama hiyo, wakanat ibadatuhu, na zilikuwa ibada zake ala dini abihi Ibrahim, akiabudu kwa utaratibu leo kufuata dini ya Nabii Ibrahim. Kwa mtu asikuulize vipi mtume alikuwa vipi kabla sasa. Alikuwa Muislamu na alikuwa anafanya ibada kama kawaida kwa mila ile ile na desturi. Nani alimfundisha? Maana Jibril hajashuka hapa. Haya ni mawasiliano ya moja kwa moja na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba kwa sababu kuna aya umeiona mwisho wa surati Shura, sema ma kunta tadri mal kitabi wala iman. Sawa sawa. Ulikuwa hujui nini kitabu wala iman? Angalia vizuri maneno hayo namna gani uyaweke vizuri. Sio unaweza kwenda ukakufuru vibaya sana. Wa ya'khudhu lidhalika zadahu, na alikuwa akichukua kwa ajili ya jambo hilo la kwenda kujitenga huko zadi yake, chakula, yani chakula, akiba ya msafiri. Anaenda kule na chakula chake, anakaa kule, fanya ibada. Fa idha faragh raja ila Khadija, anapomaliza chakula anarejea tena kwa Bi Khadija, na Bi Khadija fayatazawwadu limithliha, anamwandalia tena mfano kama kile kile chakula. Sawa? Unapata na mke pia kukusikiza, ewa vipi mume wangu, mbona unaweza kujitenga tenga? Kwa wengine hawawezi kukubali, sivyo? Ah bwana, hao vipi, kuna mpango gani huko? Hatta jaahu alhaqu, paka ikamwijia haki, wa huwa fi gharin Hira, naye akiwa katika ghari Hira. Fabainama huwa qaimu fi ba'dhi alayami ala aljabali, bainama zama ambazo alikuwa yeye amesimama katika fi baadhi alayami, katika baadhi ya siku, ala aljabali, juu ya mlima, idh dhahara lahu shakhsun, ghafla akadhihirika kwake mtu, waqala, akamwambia abshir ya Muhammad, jibashirie kheri ye Muhammad, ana Jibril, mimi ni Jibrilu, wa anta rasulullahi ila hadhihi al-umma, na wewe ni mtume wa Allah katika umma huu. Thumma qala lahu, kisha akamwambia iqra, soma. Qala, akasema ma ana biqari, nisome nini? Fa innahu alayhi wassalatu wassalam ummiyu lam yataallami alqiraati, lam yataallami alqiraati qabla, sawa, hakuwa amejifunza kusoma tangu hapo zamani. Wama kunta tatlu min kitabi wala tukhutu wala takhutuhu biyaminik idhan lartaba almubtilun. Ndio inasema hivyo eh? Aha. Kama tumesoma sawa, ikiwa tumekosea Mungu atusamehe. Sawa bana. Fa akhadhahu, akamshika. Sikiliza sasa vizuri haya maneno tulikuwa tunasema. Faghattahu binnamati, sawa, akamshika. Faghattahu, wanasema sasa akamfinya. Sasa sisi hapa tunasema tukifika katika ibara kama hizi kidogo tunakuwa makini eh? Binnamati, kwa shuka, alikuwa anajishuka mtume pale na sawa, analalia pale anajifunika. Sasa Jibril akamshika akaanza kumfinya lile lishuka. Sasa kwa nini usiseme kwamba fa akhadhahu, sawa, akamchukua, faghattahu binnamati, akamfunika shuka.
Au akamchukua akampiga makamama akamkumbatia, sawa sawa, akiwa na ile shuka, kuliko kutumia lugha ile ya kwamba akamfinya. Ewa. Alladhi kana yanamu alayhi, ambao ndo alikuwa akilalia bwana mtume ile shuka, hata balagha minhu aljahda, mpaka akafikia katika tabu kubwa sana. Thumma arsalahu, kisha akamwachilia. Faqala iqra, akamwambia tena soma. Qala ma ana biqari, mi bwana siwezi kusoma. Fa akhadhahu, akamchukua tena akamshika. Faghattahu, sawa, faghattahu, akamfunikiza thania, kwa mara ya pili na ile lishuka, au tuseme alimfinya. Haya, thumma arsalahu, kisha akamwachilia. Faqala iqra, sawa, iqra. Qala ma ana biqari. Fa akhadhahu, akamchukua tena. Faghattahu, akamfunikiza thalitha, kwa mara ya tatu na ile shuka alikuwa amelala anajifunika nayo. Thumma arsalahu, kisha akamwachia. Faqala, akamwambia qra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akramu alladhi allama bil qalami, allama al-insana ma lam ya'lam. Faraja biha alayhi salatu wassalam yarjufu fuaduhu, Mtume akarejea kutoka huko katika hali hiyo, mazingira hayo, akiwa yarjufu fuaduhu, moyo wake unatetemeka. Sawa. Mimma alamma bihi min arrawi, kutokana na yale ambayo yaliyomfika yeye kutokana na woga. Mimma alamma bihi min arrawi, katika yale ambayo yaliyomfika kwake bwana mtume kutokana na nini? Na hofu. Alladhi istalazamatuhu muqabalati almalaki liawali marra, ambayo ilimlazimu yeye kukabiliana na malaika liawali marra, mara ya kwanza. Fadakhala ala Khadija zawjihi, akaingia kwa Khadija mkewe. Faqala, akamwambia zamiluni zamiluni, funikize mashuka nifunikize mashuka. Litazula anhu, ili iondoke kwake, hadhihi kushairirati, huku kutetemeka. Sawa bana. Fazammaluhu, wakamfunika, hata dhahaba anhu rawu, mpaka ikamuondoka yeye ule woga. Faqala li Khadijati, akasema Khadija wa akhbara, faqala li Khadija, mtume akamwambia li Khadija wa akhbaraha alkhabar, na akamwelezea yeye habari ya mambo yaliyotokea kwa pangoni. Akasema laqad khashitu ala nafsi, nimeiogopea nafsi yangu. Lianna almalaka ghattahu, laqad khashitu ala nafsi lianna almalaka ghattahu hatta kada yamutu, kwamba hakika malaika alimfunikiza mpaka karibia kufa, yani kule kumbana, kama tutachukua tafsiri ya kumbana kwa maana hiyo. Walam yakun lahu alayhi salatu wasalam ilmun qabla dhalika bijibrila, mtume wala alikuwa hana kabla yapo elimu ya kuhusiana na Jibril, wala bishiklihi, wala kwa umbile lake. Faqalat, akasema bi Khadija, kalla, hapana, kalla wallahi, hapana, haiwezekani, namwapa Mwenyezi Mungu, ma yuhzika Allahu abada, Allah hawezi kukuletea jambo la kukufedhehesha hata kidogo. Innaka latasila rahima, innaka latasila rahima, hakika wewe ni muunga undugu, wewe ni muunga undugu. Watahmilu lkalla, na mnyonge unamsaidia. Wataksibu lmadumi, unampatishia, yani unampa chumo ambayo yule ambaye hana.
Watakiri dhaifa, unawakirimu wageni. Bi Khadija anaanza kumsifu Mtume, sivyo? Mola hawezi kukudhalilisha. Ma yukhzika Allahu abada, Allah hawezi kabisa kabisa kukufedhehesha, kuletea jambo la kukufedhehesha. Innaka latasila rahima, wewe bila shaka ni muunga undugu. Watahmilu lkalla, mnyonge yule unampa msaada. Wataksibu almaadumi, unampa chumo ambaye hana, unamsaidia. Wataqri dhaifa, unamkarimu yani mgeni, unamwandalia kira, chakula cha ugeni. Watuinu ala nawaibul alhaqi, watuinu, na unasaidia ala nawaibi alhaqi, katika misiba kwa haki kabisa. Fala yusallitu Allahu alayka shayatina wal awhamu, Allah hawezi kukusalitisha wewe kwa kuletea mashetani na mambo ya hovyo. Wala miraa, wala hakuna shaka anna Allaha ikhtaraka lihidayata qaumak. Sawa, bila shaka Mwenyezi Mungu amekuchagua kwa ajili ya kuongoza umma wako. Walitataakada Khadija, na ili afanye yani uhakikisho bi Khadija mimma dhannatuhu, katika yale aliyoyadhania. Aradati an tatathabbata mimman lahum ilmu bihali rusul, alitaka kuthibitisha mambo hayo kutoka kwa wale ambao Mwenyezi Mungu aliwapa ilmu ya kujua mambo ya mitume. Walitataakada Khadija, ili hapahakikishe kufanya msisitizo, yani kuhakikisha ile taarifa, yale maneno yale Bi Khadija alimwambia Mtume. Mimma dhannatuhu aradati an tatathabbata mimman lahumul ilmu bihali rusul, alitaka kuyathibitisha kutoka wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa elimu kujua hali za mitume. Mimman talau ala kutubil aqdamina, katika ambao waliosoma katika vitabu vilivyotangulia. Fantalaqat bihi, akaondoka naye. Hata atat Waraqata bin Nawfal, akaenda kwa Waraka ibn Nawfal ibn ammi Khadija, mtoto ami yake Khadija. Wa kana mraa qad tanassara fil jahiliya, na alikuwa ni mtu alioingia kwenye Ukristo katika zama za jahiliya. Wa kana yaktubu alkitaba alibrani, na alikuwa akiandika Kiibrania. Fayaktubu min alinjili bilibrania ma shaa Allahu an yaktuba, alikuwa akiandika pia Injili kwa Ibrania kwa kiasi Mungu alipotoka aandike. Wa kana sheikhan kabira qad amiya, na alikuwa ni mtu mzima ameshakuwa kipofu. Faqalat lahu Khadija, Khadija akamwambia, ya ibn ammi isma min ibni akhika, emsikia kutoka kwa mtoto wa ndugu yako. Faqala ya ibn akhi madha tara, we umeona nini? Fa akhbarahu alayhi salatu wassalam khabara ma raa, Mtume akamweleza Waraka yale aliyoyaona kule pangoni. Faqala lahu Waraka, Waraka akamwambia hadha namus, huyu ni mjumbe wa siri ambao Jibrilu, alladhi nazzala Allahu ala Musa, ambaye Mwenyezi Mungu alimteremsha huyu Namus ambaye ni Jibrilu kwa Nabiullahi Musa, liannahu ya'rifu anna rasulallahi ila anbiyai huwa Jibril, kwa kuwa yeye anajua wajumbe wa Mwenyezi Mungu kwenda kwa mitume wake na manabii wake ni Jibrilu. Thumma qala, kisha yule bwana akasema Waraka, ya laitani fiha jadhaa, natamani mimi ningekuwa katika zama hizo ni kijana, yani shaba jalda, kijana mwenye nguvu nikakusaidia. Idh yukhrijuka qaumuka, pindi pale ambapo watapokutoa watu wako, min biladika allati nasha'ta biha, kutoka katika mji ambao wewe umekulia. Limuadatihim iyaka, kwa uadui wao kukufanyia wewe. Wakarahiyatihim laka, na ile chuki kukuchukia wewe.
Hinama tatalabahum bitaghyiri itikadati, pili ambapo utapowataka wao wabadilishe itikadi zao, wajadu alaiha abaahum, ambazo itikadi ambazo walizikuta kwa baba zao itikadi hizo. Kwa hiyo watakuchukia sana, watakufanyia uadui. Fastagharaba alayhi salatu wassalam, Mtume likamshangaza ile wakaliona geni, manusiba liqaumihi, kwa yale yanayonasibishwa kwa watu wake, ma yaalamuhu min hubbihim lahu, kwa yale anayoyajua kwa wale jamaa zake, mapenzi wanaompenda yeye, itiswafihi bimakarimil akhlaqi, na kusifika kwake kwao kwa tabia zilizo njema, wasidqil qawli, na wanamsifu kwa kauli za sawa, hatta thammauhu al-amina, paka wakamwita huyu ni mwaminifu. Waqala, akasema awamukhrijia hum, je wao watanitoa mimi? Qala, akasema lam yati rajulun, Waraka akasema haji mtu yoyote, lam yati rajulun qattu mithli ma jita bihi illa udi, hatokuja mtu yoyote na mfano kama hayo uliokuja nayo wewe, isipokuwa mtu kama huyo hufanyiwa nini? Uadui. Kwa usitegemee ukawa ni shekhe alafu usifanyiwe nini? Uadui. Itakuwaje? Lazima utafanyiwa uadui tu, kwa sababu hiyo ndo kanuni ya maisha. Hawezi kuja mtu yoyote kabisa kabisa mfano kwa hayo uliokuja nayo wewe alafu asifanyiwe nini? Uadui. Illa udi, isipokuwa anafanyiwa nini? Uadui. Tu pamoja bana. Kwa hiyo kazi ya dini hii ni kazi ya kujitolea. Wewe utafanya, wenzako watakuja kusubiri makosa. Tizama, hujui lolote. Unaona bwana? Sasa si ufanye wewe mwenye kujua, mbona kimya bwana? Tusaidie. Wewe mwenye kujua sasa wewe. Unajua ukosei wewe. Unaona bwana? Fanya. Mimi nasubiria nyewe mfanye, mimi nikosoe. Kwa hawa wanaokosea hawajui lolote hao. Hata lugha hawajui, kanuni zile za nahwu, i'rabu, shikla hawajui hata kuzitamka. Sasa si ndio wewe unaojua sasa ufanye? Unasubiria kwa kukosoa watu kwenye mitandao tu. Na kama kweli wewe mcha Mungu, piga simu au mfate yule mtu. Na wewe tafuta thawabu kwa yule bwana. Bwana tushirikiane, hapa ni 1 2 3 4 5, si ndio sawa kama unatafuta kheri wewe? Lakini haya ni mambo ya kawaida, ni hasadi na chuki, ni mambo yapo wala hayaepukiki. Na wala wewe hayo yasikuvunje moyo eti kwa sababu kuna watu wanakukashifu. Ni mambo ya kawaida sana. Wamekashifiwa watu wakubwa huko. Sasa bwana, kwa mambo mengi tu tumesoma katika mabahithu fi ulumi alquran. Tumeona Sayyidina nani, Sayyidat Khadija, nani, Sayyidat Aisha alivyokuwa akirekebisha baadhi ya mitazamo ya wenzake, sivyo? Katika ile inna safa wal marwa nini? Nini ile aya inasemaje? Faman tawafa fala junaha alayhima yatawafa bihi masjid. Unaona vile alivyokuwa kuwarekebisha watu, kwa nini na hivi na hivi. Mambo yapo tu. Kwa hiyo wewe kitokea mtu anakurekebisha wala usimchukie, muombe dua, lakini akuambie wapi ulipokosea sasa. Bwana wewe pale ulikuwa useme hivi na hivi na hivi na hivi. Kama wewe ujanja nao. Sasa bwana. Kwa hiyo hayo yasikushughulisheni nyinyi. Someni mwende mkasaidia umma. Na hakuna anaopatia jumla moja kwa moja na hamna anaokosea moja kwa moja. Waqad nataka bidhalika alquranu alkarim, na Qur'ani imetamka hayo. Qala ta'ala fi surati Ibrahim, wa qala alladhina kafaru lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina. Walitamami tasdiqi Waraqati birisalati rasulil akram, na ilitimia kwa kusadikisha Waraka ujumbe wa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, akasema wa in yudrikni yaumuka ansuruka nasran muazzara, kwamba lau ningedirikiwa mimi katika siku zako hizo ningekutetea kukutetea kukubwa, yani ningekuunga mkono na kukupa nguvu mu'dada. Sawa bana. Thumma lam yalbath Waraqati an tuwfi, hakuchukua taimu Waraka alifariki. Allahu wa rasuluhu a'la wa a'lam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie tuweze kuzingatia inshallah. Tutakuja kuangalia ratiba zingine baadaye. Tuko pamoja.